Wanasemaje, mambo vipi?
Bana, mambo safi kabisa.
Hongereni bwana, mmefuzu.
Asante sana, nashukuru tumefuzu.
Suti imekaa mahala pake.
Sasa niko robo finali alafu nisipendeze.
Alafu unaongoza kundi
Alafu umenikumbusha naongoza kundi la kombe la shirikisho barani Afrika, alama 13. Na alama 13. Nani ana alama ngapi? Nani ana alama ngapi? Nani? Constantine 12.
12.
Nikitoa alama moja bado nakwenda robo finali vile vile. Sasa uone hatari hiyo. Hata ukitoa alama mbili bado nakwenda robo finali vile vile. Wewe uone hayo ni mambo makubwa sana hayo. Wewe Simba itatuua kwa raha hii.
Semaji, hii uanga kazi yake ni nini?
Masuala ya urembo.
Wewe unashiriki mambo ya urembo. Unapenda urembo wewe.
Vibaya mno, vibaya mno, vibaya mno.
Tunaona gari imependeza semaji. Huu ni ukorofi ambao umefanya hali ya juu.
Na bado kwa hapo nimedecorate. Nimelipamba gari langu. Nimeweka logo yetu ya Ubaya Ubwela ambao ni kauli mbiu bora kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini ndani ya Ubaya Ubwela tumefurahi. Tumefurahi, hii ni yetu sisi. Tumefurahi. Alafu hamjafuzu, hii ni kwa wale wengine wote ambao hawajafuzu. Kwa hiyo tunawaambia Ubaya Ubwela, tumefurahi hamjafuzu.
Lakini tukiangalia msimamo hapo tulitarajia yani tukutane na hili bango labda Simba mmefurahi nyinyi kufuzu. Lakini tunaona ni kundi la Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo kwa msimu huu hamjashiriki.
Ya, hapa sasa
Kundi la Yanga.
hapa sasa tumeweka msimamo wa kundi A. Kumbuka na sisi tulikuwa kundi A, lakini tumechagua kutumia kundi hili Ligi ya Mabingwa Afrika.
Ndio. La Ligi ya Mabingwa. Sio kombe la shirikisho.
Binadamu ameumbiwa kusahau. Na hii au niwe tu very specific, tusijizungushe.
Nyosha maelezo.
Ukweli ni kwamba nimefurahi ama tumefurahi Yanga kutofuzu kwenda robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Sasa tunaonesha wapi furaha yetu? Ziko njia nyingi, lakini mojawapo ni hii. Na binadamu ameumbiwa kusahau, na unafahamu mambo ni mengi. Dr. Nchimbi amechaguliwa kuwa mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi, si umeelewa? Mheshimiwa Steven Wasira amechagua kuwa makamu mwenyekiti wa CCM. Kwa mambo ni mengi, yani nchi imechangamka. Kwa hiyo lazima ufanye juhudi kuwakumbusha watu kile ambacho kinaendelea. Yanga hawajafuzu kwenda robo finali. Ni jambo la kufurahisha. Sasa watu wanaweza wakasahau pengine ikifika kesho mambo yakawa mengi na nini. Kwa hii itadumu hapa kwa muda wa wiki mbili, wiki tatu mpaka mwezi mmoja. Kwa hiyo kila wakiona gari inapita watakuwa wanaona kwamba aliongoza kundi ni Bwana Ali Hilal.
Omdurman.
Aliyefuatia ni MC Garabi, ana alama 9.
Naona Garabina.
Alafu watatu ni vijana kutoka Afrika, ana alama 8. Alafu TP Englebert Mazembe ana alama 5. Kwa hii tumeweka very specific ili wawe wanakumbuka wapi walipo. Usipokumbuka ulipo ni rahisi mno kupotea. Kwa hiyo tunawakumbusha. Na tumeweka msimamo wakati mechi zinaendelea, sio msimamo ambao umekamilika, ili tuwaoneshe kwamba mmefuzu kwa bila bila. Very strategic.
Umewapa jina jipya?
Wamefuzu tena.
Jina jipya umewapa leo?
Vijana wa Afrika ndio jina lao.
Wa Kiswahili.
Yes. Kwa hiyo huo ndo msimamo wao, tumeubandika hapo, lakini message kuu ni kwamba tumefurahi. Na kusema kweli tunashindwa kujizuia kwenye kuelezea furaha yetu. Kwa hiyo tunawaambia kabisa sisi bwana tumefurahi, nyinyi hamjafuzu.
Sawa, wao bado wanatamba kwamba kwenye kombe la shirikisho kilele cha furaha ni kufika fainali.
Hiyo ni kilele chao wao, na sisi kilele chetu ni wao kutofuzu. Kwa hiyo ni vema tukaishi kwenye huo huo mstari, na tunao furaha kubwa kwa sababu hatukutaka kuona wao wanafuzu. Na ukiwa kitu haukitaki na hakijatokea, manake unakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwa kwenye furaha kubwa. Kwa hiyo hawajafuzu, tunafurahi. Sisi tutaishia robo finali, tutaishia nusu finali, tutacheza finali, tutachukua ubingwa. Hilo wala halitusumbui. Lakini sisi furaha yetu kubwa ni wao kushindwa kufuzu, na ndio maana tunawaandikia mabango ili wakumbuke ya kwamba hawajafuzu na sisi tumefurahi.
Ahmed, umelipa kisasi manake na wenyewe waliwabandika kweli kipindi kile.
Mimi sijalipa kisasi. Mimi kudecorate gari langu ni mambo ya kawaida. Kama mnakumbuka vizuri, nishawahi kubandika wachezaji wetu hapa wakina Shemalon, wakina Kramo. Yes, kipindi wamekuja nikabandika gari zima kipindi kile ile hali ya nyeusi. Sasa huo ndio umekuwa utamaduni wangu. Kuweka plate number ya Ubaya Ubwela ama ya Simba Day yamekuwa ni mimi format yangu ni ile ile.
Kawaida yako.
Ila safari hii nimeitanua kidogo. Nimeongeza size ili watu waone, ndio maana nikaweka kwenye kioo kizima. Kwa naweka hapa, naweka na huku pembeni pamoja na huku pembeni. Yaani gari zima liwe lina udambwi wa tumefurahi hamjafuzu.
Hiyo ulisema kwamba itadumu ndani ya wiki 2 mpaka mwezi. Haujafikiria pengine kwenda kubandika bango kama vile ambavyo wao wamebandika sehemu nyingine?
No, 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 no.
Au itaishia kwenye gari?
Mimi kwenye gari hivi. Kila gari inavyotembea watu wanaona, watu wanafurahi. Ndio raha yangu, ndio raha ninayojisikia. Na kwa mwana Simba yoyote ambaye atahitaji bango hili, basi anipigie simu, ninamwambia mtu wetu wa kuprinti, ebane, niprintie hilo bango. Tunamtuma kijana wetu wa kubandika, anakwenda kumbandikia kwa gharama zangu mimi. Hata uwe na magari 100 na ukataka yote kuyabandika, wetu nipigie simu, tunampa kijana oda, ana printi, unakuja unabandikiwa, mimi nitalipa, kama sina hela nitakopa.
Semaji, nini siri? Inaonekana kama vile umekuwa na furaha ya kupitiliza. Simba mmetinga robo finali kombe la shirikisho Afrika, lakini Yanga kuto kufuzu wao robo finali ligi ya mabingwa Afrika, imeonekana kuwa na furaha. Kuna kitu gani kimejificha?
Sisi ni wale watu wenye roho mbaya, na roho mbaya haina mipaka. Ndo sisi hapa, na mchawi hana sababu, ndio sisi hapa.
Haina mchawi.
Kwa hiyo kinachotufurahisha zaidi ni kwamba sisi hatutaki kufanana na wao in either way. Inatosha kabisa sisi na wao kuishi nchi moja, hilo linatosha. Lakini mengine yote hatutaki sisi na wao tufanane hata kidogo. Tulichokuwa tunakitaka wao wasifikie mafanikio yetu hata kidogo. Simba tumecheza robo finali 3 mfululizo za ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kama hamtoshi, mlikumbuka kwenye mkutano wao mmoja walisema ubora wa Simba CAF unatuumiza roho. Nakumbuka hiyo statement. Unakumbuka bana Diego? Unakumbuka Jane Kishai?
Vizuri, vizuri.
Teddy Tino unakumbuka?
Sija sana.
Walisema mafanikio ya Simba kwenye michuano ya CAF inatuumiza. Sasa kama hicho ni kitu kinachoumiza, kwa nini sisi tusiendelee kuminya pale pale kwenye maumivu ili waendelee kuumia? Kwa kama wangefanikiwa kufika robo finali, maana yake wangepunguza gap baina ya wao na sisi, maumivu yangeisha. Na sisi tunachokitaka wao waendelee kupata maumivu. Anaumiaje? Ni kumchoma sindano ya maumivu kila siku, aendelee kupata maumivu. Kama angefuzu kwenda robo finali, manake heshima ingezidi kushuka kwa Simba Sports Club. Wangeona kama tunafanana nao. Sisi tuna robo finali 3 mfululizo, wao wana robo finali 2. Maana yake wangetukaribia. Sisi hatutaki kukaribiana na wao. Kwa hiyo wao kitendo cha kushindwa kufuzu, unajua nini maana yake sasa hapa? Wao sasa wameshindwa kufuzu robo finali 3 mfululizo. Maana yake mwakani wanaanza upya kutafuta robo finali ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hapo baada ya miaka 3 mimi nitakuwa nimeshazeeka pengine. Sijui umenielewa eh?
Achana mpira.
Nishaachana na mpira. Nitakuwa sishindani nao tena. Nitakuwa simo. Ya Mungu mengi, si ndio bana eh? Kwa hiyo watakuwa hawajafikia rekodi yetu ndani ya kipindi cha muda mfupi. Kuna jambo moja la msingi, hili narudia tena na lazima kila mmoja leo, kwa nini mimi na furaha sana. Heshima ilikuwa inaanza kutoweka. Mamangu alikuwa ana msemo mmoja ashakumsoma tusi. Ukimletea jeuri anakuambia, ha, na wewe sasa hivi si una nywele za kwapa, ndio maana unaona tunafanana. Sasa wale mabwana walikuwa wameshaanza kupoteza heshima kwa Simba Sports Club. Wakawa wanaona kila kitu kinawezekana, na walikuwa wanahisi robo finali ni kitu chepesi sana. Tukawa tunawaambia sio nyepesi hata kidogo kufika robo finali.
Al Ahly, Mamelodi ndo timu pekee zenye uhakika wa kucheza robo finali mfululizo. Waliobaki wengine mwaka huu wamo, mwaka huu hawamo. Na mwingine mwenye uhakika wa kucheza robo finali mfululizo ni Simba Sports pekee. Wakadhani ni rahisi. Mwaka jana kweli Mungu kawasaidia wakafika robo finali. Mwaka huu wameishia hapa. Wameshindwa kutoboa kwenda robo finali. Sasa akili sasa zimeshawarudi kwamba yule Simba kweli mnyama, yule Simba kweli mwanamume. Robo finali tatu Afrika sio jambo jepesi hata kidogo. Kwa hilo ni jambo la msingi sana kwenye kutengeneza mstari, na ndio maana tumefurahi. Lakini kingine, walikuwa shaanza kujipa matumaini mapya ya kwamba tunakwenda kuwa klabu ya tano kwa ubora Afrika. Klabu ya tano kwa ubora Afrika. Sisi tumeanza kustruggle tangu 2020, 2020, 2021, 21, 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25. Miaka mingapi? Miaka sita. Miaka sita Simba Sports Club tumefika nafasi ya sita kwa ubora Afrika. Wao wameanza juzi tu, eti ghafla waje kuwa nafasi ya tano kwa ubora Afrika. Ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani hata kidogo. Hawana ubora huo. Sasa wangefanikiwa kufuzu, maana yake wangeutukanisha mpira wa Afrika, na tungekuwa tumempeleka mtu wa tano kwenye ubora ambao hastahili kuwa nao. Mpira wa Afrika umemtema.
Kwamba hastahili.
Amebaki nafasi yake ya 18. Hayo ndio mambo kusema kweli ambayo mimi yamenifurahisha. Kwa kila mtu sasa amebaki kwenye eneo lake. Simba tumebaki nafasi ya sita kwenye ubora, tumesogea. Na tukisogea zaidi kwenda hatua za juu tunaongeza point. Na Wydad kumbuka hayupo, ambaye yuko pale kwenye namba 5, tunamshusha. Wa mnyama anapaa.
Semaji, kuna msemo wanasema kwamba ukiwa unacheza ngoma utazame na jua imezama au vipi. Sasa hivi umejikita kwa hawa mabwana, unawasakama kweli kweli, unasema kwamba mchawi hana sababu. Usije ukasahau kutengeneza yako, kwa sababu tarehe 26 mnarudi dimbani kombe la shirikisho.
Na Kilimanjaro Wanderers, yani hao ndo wakatishe sherehe zetu sisi.
Wonders, ndio. Kwenye mpira yote zinawezekana.
Hao tutasherehekea tu bana wewe. We mnyama, nimeongoza kundi la Constantine. Leo nianze kuumiza kichwa na Kilimanjaro Wanderers. Ha?
Kwa hiyo mechi iko ndani ya sherehe.
Hiyo iko ndani ya sherehe hiyo. Ni sawa sawa tuna send off na kitchen party. Zinakuwa zimebanana ndani ya wiki moja tu hizo.
Ahmed, kuna misemo mingi hivi karibuni ambayo imeshika headline. Ukiacha ubaya ubwela, kuna ile gusa achia twende kwao. Wao wanadai maadhimisho hiyo gusa achia twende kwao ni kwenye mchezo wenu ambao wa ligi mtacheza hivi karibuni. Unayaona maadhimisho au msemo umeusikia
Msemo nimeusikia. Nadhani ni msemo wao wa 75 tangu tumeanza msimu huu.
kama ukosei?
Kama sikosei, yeah. Yaani wale kila siku wana msemo mpya. Yaani zimekuwa kama kanga za Mbagala Market. Zile ambazo zinazalishwa KTM, nazijua.
Ngumu hivi.
Kila siku zina misemo mipya. Ndo nyuma mwiko. Kama vile wauza kanga kila siku wana misemo mipya. Na very soon watazindua album ya misemo. Hiyo yote ni kukosa ubunifu. Na ndio maana kila siku wanahangaika. Leo guswa, achia, sijui tufanyeje. Kesho kutwa.
Sio gusa, wasemaji ni gusa.
Sasa hawajaenda robo finali maana yake wameguswa. Umeelewa bana eh? Leo wameguswa. Kesho kutwa sijui wana kitu gani? Yaani kila siku wana kila siku wana umeona hizo kauli za mipasho.
Umeguswa na nani?
Umeona bana? Lakini ubaya ubwela ni kauli moja. Na tangu tume introduce ubaya ubwela imebaki hiyo hiyo tangu tumeianzisha na ina apply kwenye kila tukio. Ubaya ubwela imeturudia mpaka sisi wenyewe, ndio uone hiyo kitu jinsi ilivyokuwa kali, sumu hailambwi. Tumeangalia mechi bila mashabiki.
Ubaya ubwela mmefanyiwa na nini?
Ubaya ubwela into rivers. Sijui umeelewa eh? Ubaya ubwela. Sasa uone kama ubaya ubwela unaweza ukaturudia sisi wenyewe, ni kwa namna gani unavyokwenda kumfanyia mpinzani ubaya ubwela. Kwa sisi hatuogopi hizo kauli mbiu zao ambazo ni kama kanga za KTM, kila siku zina maneno mapya. Sisi tumesimama na ubaya ubwela, na kama wanafikiri guswa inaweza ikamsumbua ubaya ubwela, Basi tukutane kwenye ligi kuu ya NBC.
Yaani kwamba maadhimisho ya huo msemo itakuwa vile.
Ndio tukutane kwenye ligi kuu ya NBC.
Maana ile hapo mbele kuna picha yako.
Picha yangu ya kufurahi.
Umakini sana unahitajika kuona. Kiufundi sana hiyo.
Mimi si ndo nimefurahi sasa.
Ilikuwa ina lazima gani sasa kusema?
Si picha si gari langu. Mimi ndo huyu hapa. Huyu ndo Ubaya Ubwela, alafu hapa ndo tumefurahi hamjafuzu.
Wewe na hao mashabiki hapo.
Mimi na hawa mashabiki na Mr. Ubaya Ubwela kwa pamoja tumefurahi hawajafuzu.
Inazungumza.
Yaani imekaa kitaalamu sana hii.
Very technical.
Ndugu zangu nina furaha sana.
Ahmed, mmefuzu. Juzi baada ya Young Africans kutolewa, kocha wa Yanga alizungumza kuhusiana na ligi akasema kilichotokea kwao ni kwa sababu ya udhaifu wa ligi yetu. Walifungwa na Algeria na nyinyi jana mmecheza na Algeria mmewafunga. Unazungumziaje katika hili na maoni yako? Ni kweli ligi yetu ni dhaifu?
Mwalimu Rama ametukosea sana.
Mbona Rama?
Rama.
Haitwi Rama bwana.
Anaitwa nani?
Rama.
Ni Saidi Ramadhani anaitwa. Mwalimu Rama ametukosea pakubwa sana. Ametukosea kwa sababu ametukanisha ligi yetu. Na sisi hatuwezi kukubali in either way kuiona ligi yetu inatukanika na mtu ambaye hata haijui. Ana wiki mbili tu mjini hapa, hawezi kuita ligi yetu dhaifu. Yeye amefungwa, ametolewa kwenye mashindano kwa sababu ya ubovu wa timu yake, na hata asijifiche kwenye ligi. Amefungwa na timu kutoka Algeria ambao yeye anasema wazi kwamba timu ya Algeria ni bora kuliko ligi ya Algeria ni bora kuliko ligi ya Tanzania. Ni sawa, tunakubali, lakini hiyo sio sababu ya yeye kufungwa, sababu kama ubora wa ligi ungekuwa unaamua, basi na sisi Simba Sports tungefungwa na CS Constantine. CS Constantine ni timu kutoka Algeria na tumewafunga jana Benjamin Mkapa magoli mawili, mpaka mwalimu wao amefurahi na ameshukuru kufungwa na Simba Sports Club, na anasema ya kwamba alitegemea kwa kuwa hakuna mashabiki labda mechi ingekuwa tofauti, lakini tumewafunga. Kwa hiyo ubora wa ligi haudetermine wewe kufanya vizuri, timu yako ina ubora kiasi gani. Kama hoja ni ubora wa ligi, wasingefungwa na Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman hawana hata ligi, wanahamahama tu. Leo wako Mauritania, kesho kutwa wako Mauritius, kesho kutwa wako Tanzania, lakini waliwafunga hapa hapa Benjamin Mkapa mabao 2-0. Ingekuwa issue ni ubora wa ligi, ubora wa ligi ya Tanzania na ubora wa ligi ya Mauritania, wapi kuna ligi bora? Tanzania kuna ligi bora. Kwa nini walishindwa kuwafunga Al Hilal? Kwa Mwalimu Rama asitafute kisingizio. Yeye aeleze sababu za kiufundi kwa nini timu yake imeondolewa na imeshindwa kwenda hatua ya robo finali, na asijibebeshe mzigo. Yeye amekuta timu mbovu, aendelee nayo hivyo hivyo tu. Hawezi kubadilisha chochote. Huwezi kubadilisha veteran ndani ya muda huu mfupi. Aende nao taratibu tu hivyo hivyo.
Veterani semaje?
Veteran, yeah.
Kwamba
Abembeleze wewe.
Wabembeleze tu hivyo hivyo, ligi iishe.
watu wazima.
Watu wazima, hakuna kinachoweza kubadilika pale tena.
Mbona ni watoto wote?
Ni shake well before use ile team. Yeah. Tingisha kabla hujanywa ndo wachezaji wa ile timu. Sasa huwezi kubadilisha. Mwalimu anajivisha bomu bure tu na kutafuta kisingizio kwenye ligi. Ligi yetu ni one of the best league in Africa, na ligi ambayo sisi tunaiongoza Simba Sports Club haiwezi kuwa ligi dhaifu hata kidogo. Ligi ambayo sisi tunatembeza vichapo kwa watu haiwezi kuwa ligi dhaifu. Mwalimu atafute sababu ya msingi. Iko hoja nilimsikia anasema kuhusiana na fitness. Nadhani labda angejikita hapo, kwa nini timu haina fitness? Lakini shehe kumsikia kuna shabiki wao mmoja anasema aliwanunulia bia siku moja kabla ya mechi. Kwa hiyo timu haina za 800,000. Kwa hiyo timu haina fitness kwa sababu wachezaji wengi ni walevi, hawapati muda wa kufanya mazoezi. Si mnanielewa?
Kwamba wako bwax muda wote.
Kwa hiyo shida ni zao wao, shida nyingi ni zao wao, wasisingizie ligi yetu. Kufanya hivyo ni kuitukanisha ligi ya Tanzania, kuitukanisha TFF, bodi ya ligi na serikali kwa ujumla, ambayo imekuwa ikifanya kila kitu kuhakikisha kwamba ligi yetu inasimama na inakuwa bora. Kama umefungwa, nenda katafute sababu zako za msingi kwa nini umefungwa, angalia zaidi timu yako kwa nini imefungwa, lakini usitafute huruma kwa jamii na kuitukanisha ligi yetu ambayo sisi tunajidai nayo kama ligi bora kweli kweli hapa Afrika.
Semaji, baada ya mchezo wa jana ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sports Club?
Ndani ya Simba hivi sasa kinachoendelea ni furaha tu, kama unavyotuona inakuja Hatujamaliza kubandika bango jingine, bango.
Bango jingine.
Utaona sasa baba. Utaona.
Antaona si pembeni huko.
Mbele pale tu.
Mbele tuweke.
Itakuwa too much sasa.
Haya tata kwa tayari. Sema ndo raha ya kuwa na gari lako mwenyewe sasa.
Upangiwi.
Au pangiwi.
Sio chuma mkopo.
Hapa hata nikirudi wife akiniambia sijapenda, naambia lako.
No, hata yeye. Kwao ni furaha inaendelea kambini.
Furaha inaendelea na vijana wako mapumziko hivi sasa na familia zao, wamekaa wametulia. Ukienda Mbweni saa hizi utamkuta zake Shabalala anacheza na Malaika taratibu. Yeah, huko robo finali una wasiwasi gani? Ukienda Tabata Kinyerezi utamkuta zake Baba Esther yuko zake na Esther hivi sasa wanacheza taratibu, wana enjoy maisha.
Tuna enjoy.
Ukienda Tabata utamkuta Yusuf Kagoma amekaa ametulia zake taratibu.
Wote wanaishi Tabata.
Tabata ndo nchi ilipo. Amekaa zake taratibu, anachambua dagaa wa Kigoma. Yes, angalia anapiga kitu gani. Kibu Dennis yuko video call hivi sasa anawasiliana na familia yake Marekani. Yeah, mambo yanakwenda vizuri ndani ya timu yetu. Umeona Valentin Nouma yuko zake, mke wake mpya amekuja hapa.
Na wewe
Wanafurahia maisha. Yani ni uzungu mtupu unaendelea ndani ya timu yetu hivi sasa.
ukija kwa semaji.
Ladak Chasambi anamalizia kopo lake la mwisho la Lactogen. Yes. Mambo ni mazuri mno ndani ya Simba Sports nyinyi.
Ukija kwa semaji ndio wekaga kama hivi.
Sasa mimi ndo situlii sasa, mimi ndo nahangaika tu barabara. Nahangaika tu kubandika bandika mastika. Mimi ndo mwenye timu nahangaika tu kuhakikisha kwamba nchi inakuwa inakosa utulivu.
Haituli, haitaki amani kabisa.
Republic mwenyewe.
Mimi nikipata amani sichelewe kufa. Kwa hiyo mimi nataka hivi pilika pilika na nini. Umeona bana, kama hivi leo siendi popote lakini nimevaa suti. Basi tu ili mradi
Yaani kusudi.
nchi.
Yaani umetoka nyumbani kwa suti tu.
Kwa ajili ya kuja kubandika mabango nauli zangu nyumbani Basi tutafanyaje sasa?
Basi unarudi nyumbani.
Kwa hiyo ni matumizi mazuri ya suti au mabaya?
Mazuri ya suti, nzuri. Yani
Wewe uombagi maharage na suti. Uombagi ukienda kwenye shughuli.
hapana. Bana jana mliona mwembe Yanga ilivyo nani
Litema.
Nadhani tutapeleka ombi rasmi kwa viongozi wetu, kwa kampuni ya Mo Cola waweze kutuandalia event kama zile kwenye kila mechi. Kuna mzuka wa hali ya juu mno, sijawahi kutegemea. Yaani Simba ikienda ugenini, huku nyumbani tuwe na big screen watu waangalie. Yaani watu wanakuwa wako hai vibaya mno.
Una enjoy.
Vibaya.
Bana hongera sana sana.
Asante sana.
Shukrani. Tuendelee kubandika baba.
Nasubiri moja mwisho hapo tubandike basi tuingie zetu mtaani.